Welcome, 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 welcome to our topic, which is a fellowship as key for spiritual door opening with Pastor Deo Sepa.
We do pray and believe. Amen. Hallelujah. So I want us to continue with the same keys. We started when we were starting the year after the revelation which has been given to our father, our man of God, Pastor Theo, and that revelation, for those who are not there, and we can still remind you, the revelation was that this year we will see door opening in our lives. Hallelujah. Me, I'm still remaining with that testimony because I know that it was by the help of the Holy Spirit we received that message. Hallelujah. And we developed different keys, and I will touch them, or I will mention them. We start by the word of God, planting a seed or planting a word of God in our lives. And we went further with Pastor Baleke, speaking the same language. We continued with other ladies, say that the salvation by seeing, and Pastor Theo remained the same word, and emphasizing by prayer and fasting for 40 days twice. Hallelujah. So we have already fasted for 80 days in the same year. Bwana Yesu asifiwe. And now today we are continuing with another key, fellowship. Hallelujah. Fellowship, one of the door to open doors, one of the key to open doors in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship, one of the doors, one of the keys to open doors in our lives. Before we start, I would like to know a little bit about fellowship, what the Bible said about fellowship. According to the Bible definition, fellowship is a relationship of an inner unity among believers that expresses itself in outer co-participation with Christ and one another in accomplishing God's will on earth. Bwana Yesu asifiwe. That's the real definition of a fellowship. And that fellowship had been observed since the beginning in the book of Genesis. Because the definition said that in accomplishing God's will on earth, since the beginning of this world, the will and the purpose of the Lord was after fellowship. Hallelujah. Situations may change this idea. Diseases can change this idea. Like what we saw during COVID-19. But the main purpose of the Lord was after this idea. Bwana Yesu asifiwe. And because it was a will of God, so the Lord himself was working hard and hard to make a way for this process to be fulfilled. Bwana Yesu asifiwe. That's why in the book of Genesis chapter 1, the Bible said that after creating everything, in chapter 2, before the man went to that process of sin, hallelujah, the Bible says that God could visit him daily. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angelimtembelea Adamu kila siku. Kila siku Mungu angehakikisha ajue mtu ambaye amemuumba ameshinda aje, amekuwa na shida zipi, amekuwa na upungufu upi, amepungukiwa na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. That's what the will of God.
Hallelujah. And the devil, he came to destroy that fellowship. He corrupted that fellowship. He corrupted the original will of God since the beginning. But that corruption didn't make God to lose his heart, hallelujah, or to lose hope about what was in his mind or what was his will before he created the world. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why we have all the same messages in our Bibles, that he was still looking for a person who will open his heart and then he will come and dwell in him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali ya kitabu cha Agano la Kale, it was for few people. Hallelujah. But the will of God was not for few. Bwana Yesu asifiwe. The will of God was for many, because the promise had been already pronounced in the book of Exodus, and even in the book before the book of Exodus, in Genesis, hallelujah, chapter 12, when Abraham received the promise from the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi hii Bwana alikuwa ishaitangaza. Haikukuwa tu baba wa wachache, kwamba aonekane kwa wachache ama ashiriki na wachache ama ajitukuze kwa wachache. Ilikuwa ni aonekane kwa watu wote wa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika hiyo hali ya kutafuta hiyo mbinu, in the same same process, hallelujah, you and I, we were founded. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulipatikana katika hiyo hiyo pilika pilika. Bwana Yesu asifiwe sana. In the same same process tulipatikana. Bwana asifiwe. Lakini kupatikana kwetu, kama hatujaelewa umuhimu wa mwenye aliyetutafuta katika hii kipengele ya ushirika, Bwana asifiwe sana, tunaweza tukakosa kile ambacho alikuwa anatutafutia. Bwana Yesu asifiwe. Let us open our Bible. Philippians chapter 2 verse 1 to 2. Philippians chapter 2 verse 1 to 2. Let us read in the name of Jesus. The Bible says this. Therefore, if you have any encouragement from being united with Christ, if any effort, any comfort from his love, if any common sharing in the Spirit, if any attendance and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and of mind, or of one mind. I will repeat that verse. Therefore, if you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from his love, if any common sharing in the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and one of mind. Bwana Yesu asifiwe sana. So the same same will of God Was the incarnation of Jesus Christ. That's why I still agree that there is no God and no Jesus. It's the same, same person. Hallelujah. The same, same way in Genesis, he wished to live in a man. Hallelujah. In the same, same way, Christ came and dwelt with men. Bwana asifiwe sana. But the purpose of coming, the purpose of his coming to people or to the church or to you and me, hallelujah, was not only just we should know that there is a God who existed. Hallelujah. Kuna Mungu aliyekuweko, aliyekaa na watu, aliyetembea na akafanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. It was for you to understand that there is a purpose he started in Genesis. He wanted to be fulfilled in New Testament. Hallelujah. And the same, same purpose was to conquer the one he conquered there, the one he rejected there. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako wivu ni mbaya. Hallelujah.
Amen.
Unajua Mungu, after he created everything and after he was there, the Bible said that even before he created everything, the devil was living there. Bwana asifiwe sana. But after he was chased away, hallelujah, akafukuzwa, akakuja hapa ulimwenguni. Still Mungu alikuwa na wivu ya kwamba he cannot take over. Hallelujah. Hawezi kuendelea kutawala vitu vyenye hakuumba. Bwana asifiwe sana. The value of a thing itasumbua mwenye alinunua au mwenye alitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ile kiatu unavaaga by mistake mtoto haitupi kwa matope, because wewe ndio ulinunua, unajua gharama yake. Na ukute kweli iko katika hali yenye haiwezi valika, you will still look away. Unaweza irudisha kuirestore ikufae tena, iwe tena yenye faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. You will still look for, utatafuta mbinu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. And the main reason of looking for that way is because you are the one who has the value of that thing, who know the value. Hallelujah. So wakati aliona venye shetani anabadilisha makusudi yake juu ya mwanadamu ambaye yeye mwenyewe alimuumba kwa gharama zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia aliendelea kuweka mbinu na mikakati, na akaona ya kuwa njia pekee ya kumwokoa mwanadamu sio kumtembelea, sio kukaa na yeye, sababu katika bustani ya Edeni, katika hali ya kumtembelea mwanadamu, shetani aliiba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alidanganya mwanadamu, akagundua ya kwamba njia pekee ya kubadilisha kile ambacho shetani anataka kufanya juu ya maisha ya mwanadamu ni yeye akae ndani ya mwanadamu. Ndio akikuja shetani asipatane na mwanadamu, apatane na Mungu. Hallelujah. Because it started in the mind of a woman. Hallelujah. The Bible said that, and God serpent in the same, same conversation with that woman, the mind was corrupted. Hallelujah. The mind was corrupted. After corruption of her mind, chenye kilifanyika sote tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Now the Bible says, after Jesus dwelt with men, na alipokaa na wanadamu, and when he was giving them the last words, walifikiria it's like going to play or doing something and then you don't know for what you are doing that. Hallelujah. And he told them, it is not finished. Bwana Yesu asifiwe. Wao walijua Yesu ameshakuja. Kama amekuja, according to the Old Testament, when the Messiah will come, Israel will not again suffer. Hallelujah. By the way, the first people to be refugees in this world, not Congolese. They are Israel. Bwana asifiwe sana. Wao ndio wakimbizi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And in the same same walikuwa na ile, hakuna mtu hajawahi penda resettlement. Pia wao walikuwa wanauliza Yesu, hivi venye umekuja na wewe ndio Masia. Na according to the Old Testament, when Messiah will come, we shall no longer be refugees. Hallelujah. Hatutakimbia tena. Israel will be established. Bwana Yesu asifiwe sana. And Matthew asked, in that moment now you are, because ushasema unataka kuondoka. Na kama unataka kuondoka basi tuhakikishie ya kwamba hii ndio wakati hatutanyanyaswa tena. Hallelujah. Lakini jibu la Yesu Kristo haikuwa kwamba juu amekuja ndio hamtanyanyaswa tena. Alimjibu kwa ujasiri akimwambia ya kwamba mimi mwenyewe sijawaambia kwamba huo ndio haiko utakuwa muda wa kunyanyaswa tena, bali kwa yeyote ambaye atakubali kutembea nami hakuna unyanyaso utakaoonekana juu yake. Hallelujah. So he was still showing them, like he was trying to show them like there is another process for you to benefit whatever you're doing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukuja kwake haikuwa ndio kutosha, lakini kuelewa kile ambacho kinatakikana kifanywe baada ya pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And then I thank God. The promise was what we will be having on Sunday like this. Hallelujah. I think Pasaka ni wiki inakuja. Hallelujah. That's what the promise. Because the mission was to remove the corruption. After removing the corruption, now the man or a human being will be now ready to accommodate the spirit, because the spirit of Lord cannot dwell in someone who's still a sinner. Hallelujah. A person mwenye anadaiwa mahali. Bwana asifiwe sana. Ilibidi kwanza atoe ile deni yenye ilikuwa, aondoe kile kikwazo, aondoe ile pingamizi ambayo mwovu shetani alileta kupitia Adamu. Anapoiondoa yeye akubali kufa kwa niaba ya mwanadamu. Hallelujah. Akiwa pia yeye ni mwanadamu, akivaa mwili wa kibinadamu, aondoe kile ambacho Adamu alikosea. Bwana asifiwe sana. And what was next? You know, the one who will accept that process, he will accommodate him. He will, and accommodating Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. It's not like giving him a part in your body. Bwana asifiwe sana. You became automatically like him. Niliambia mtu mwingine, another time we were sharing with my wife and children, tulikuwa tunaongea na mwingine alikuwa nyumbani back in Kenya. Nikamwambia, do you believe that the will of God ni kwamba pia sisi tukue miungu? Haleluya. Tufanye kazi kiungu, tutembee kiungu, tuishi kiungu, na watu wakituona waone Mungu. Akaniambia, ndio, kuna mahali unanikwaza kidogo, hatuwezi kuwa Mungu. Haleluya. But let me ask you, Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Paul is saying here in the book of Philippians, Bwana Yesu asifiwe, I want to be in one spirit with you. Me and you to share one spirit. Me and you to share one mind. And me and you to be united. Bwana Yesu asifiwe sana. If right now I can stand with someone here, tunaambiwa we are going to, mtu asimame nyuma yetu hapa ama asimame pale mbele, aseme chenye nitataja ndio mtagusa. Hapa kuna Bible, kuna karatasi na kuna microphone. Bwana asifiwe sana. Atuambie microphone na asimame kando. We are two. I don't think like tunaweza jaribu kufanya mara moja, mara ya kwanza, mara ya pili. At a certain moment kuna mtu disqualify katikati yangu na yeye. Kuna mtu atagusa kinyawa kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. But when you have one mind, there's no other person. Microphone. Utajikuta like what you are doing, the same same person is doing because you are in one mind. Hallelujah. Now, if the Bible says that one mind, united, hallelujah, one spirit, it means that Mungu alikusudia kututoa sisi, yeye aishi. Angalau sisi tutaishi, lakini yeye atakayeishi kwa ajili ya utukufu wa kazi yake. Bwana asifiwe sana. That's why I agree. Bwana asifiwe sana. That the will of God is accomplished in the life of men through men. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu inatimilikaka katika ulimwengu kupitia watu. If you see you are praying God, Lord, bless me with food. Now then there is someone like Baleke anakuja and knocking at your door and he gives you food. Hallelujah. Don't say Baleke alinibariki na chakula. It was God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When you are crying, I want a job. And then unaenda kunock mlango na wanakupea hiyo kazi. Ona Mungu wapendwa. Hallelujah. Ni vile tu imepitia kupitia mtu, lakini alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So the fellowship, what I want you to understand in the next 10 minutes imebaki is that it was daily. Why daily? It's because the one who lives in you depends on that. Hallelujah. Hallelujah. When you were a bachelor, there's a way you used to live because it was you. But the time you accepted to accommodate that lady in your life, oh, you are no longer living according to how you are living in the past. But you are living according to what you have accepted to accommodate in your life. Hallelujah. Now the Lord we accommodated in our lives, He's a Lord of fellowship. Bwana Yesu asifiwe sana. He is a Lord of fellowship. He depends on fellowship. He lives in fellowship. He did his work in fellowship. Hallelujah. There's nothing he cannot, there's nothing he can perform without fellowship. Bwana asifiwe. Hallelujah. That's why the Bible says that, Lord, therefore, if I have any encouragement from being united with you, in any comfort from his love, if any common sharing in the Spirit, and whatever is mentioned there, at verse 3, verse 2, then make my joy complete by being like-minded. Bwana asifiwe sana. If your mind is not in the same direction with the one who is living in you, you are not in peace. You are not in joy. Hallelujah. Wapendwa, kama haujaanza kuishi sawasawa na mwenye yuko ndani yako, even in your house, when you are not in same accord with your wife, you are in trouble. Hallelujah. Na huyu ni mtu mwenye unaona ndio huyu, na wewe unajiona ndio mimi huyu. Hallelujah. Sembuse yule ambaye mwenye yuko ndani yako. Hallelujah. That's what Apostle Paul says, that whatever when I want to do what is wrong, the spirit which is in me, he will start grieving. Anaanza kukwazika. Hallelujah. Ndio anasema ya kwamba hata yale ambayo nilikuwa ninayapenda sasa siyafanyi kwa sababu ninakosa amani, hata kama natamani kuyafanya ninakosa namna ya kuyafanya. Hallelujah. If you are still doing something wrong and you are comfortable in that situation, something is wrong with you. Hallelujah. And I can conclude saying that he's not in you. Hallelujah. Kama bado unachukua $10 ya mtu, Bwana asifiwe sana, na unajua hakukupea, and you are comfortable walking comfortable. Unaweza na bibi ya mtu na bado unasikia uko sawa, and then unapanda pulpit, something is in you ya kupokea, hata kama utasema uliokoka. I can conclude that there is Maybe ulisikia ukakuja church. Maybe ulisikia wanaimba ukasogelea walikuwa wanaimba, lakini haukupokea chochote. Bwana Yesu asifiwe. If you are a woman, a born again woman, you can still find another man who is an husband to another lady and still comfortable working with him. Oh, something is wrong. You should receive. Hallelujah. That's why the one who received him, the Bible said that ya kale yote yakapita, wakaanza maisha mapya. My friend, hakuna mahali walicheza. Hakuna mahali walicheza. Hallelujah. One day in my theology class nikauliza mwalimu how the Holy Spirit was working in removing fear in the life of people. Akanambia, come, I give you an example. Let me give you an example. The same same Simon Peter mwenye alikana Yesu wakati wanataka kwenda kumubamba, akasema, "Ah, ah, this man I don't know him, simjui." In the presence of Christ alimkataa. He the same same Simon Peter mwenye alikubali akufe kifo cha aibu, akakubali mateso yote. Yesu hakuwa tena, because Christ was not physical, but he was now in him. What a fellowship. That's why we say it's an inner man, an inner spirit. Si kitu unaonaga, ni kitu iko ndani yako. Wokovu si kitu unatembea nayo, ni kitu ambacho Mungu alitupatia ili azidi katika ushirika pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship can help you to fulfill the law of Christ. Galatians chapter 6 verse 2. It can help you to fulfill the will of Christ. Fellowship. Ushirika wa Roho ndani yako, ushirika wa Kristo ndani yako unaweza kusaidia utembelee katika amri za Mungu bila wewe kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. And when you are doing that will, it's not the you are not the one doing, it's the person in you doing that will. Maybe you are struggling with that situation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Is there anyone who is there? Read for us. Mtu mmoja tusaidie kusoma pale. Because the main law of Christ was what? Was love. Hallelujah. Galatians, well, tunasema Galatians chapter 6 verse 2 can help you to fulfill the law of Christ. What was the law of Christ? Love. Amen. Amen. In the book of John, it's love. Anasema zaidi ya yote ni upendo. Na tukiangalia ukweli, the 10th commandment is about love. Because if you don't love someone, you can do whatever you want to do. Hallelujah. But if you love him, there's something you not do. Hallelujah. And now the Bible says that carry the burden of one another. One another. Let me paraphrase that. What is verse? Carry the burden of one another. Can you carry a burden of your friend if you don't love him? Ah. Hallelujah. Can you carry that burden if you don't love him? No way. Hallelujah. Can you stand for your husband? Can you stand for your wife? Where he is not there. And you stand, unasema mimi hii hapana. Because I have found people wakati wanasengenya mwenzake, ana jump in the same same masengenyo because anajua this opportunity because yule mtu hayuko. Hallelujah. Can you stand on behalf of someone if he's not there? It's only one. Oh, hallelujah. God bless you, Mama Nifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Carrying a burden of someone is not when you are seeing him like ndo unafanya. Na Bwana Yesu asifiwe sana. That's why the Bible says that carry a burden of one another. You cannot only do if you are in fellowship with that person. Ah. Hallelujah. You can carry my burden if really I live Niko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You cannot carry my burden. Kama hatujawahi kuwa in fellowship with you. And being in fellowship with you, it means we are in same mind. We work together. We live together. We depend on one another. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The other thing, fellowship is a command for those who believe God. 1 John chapter 1 verse 3. In the same Galatians chapter 2 verse 9, fellowship increase, or it can help you to increase grace. Is someone here who is waiting for his promise and then he has been tired a little bit, anasikia like anaanza kuchoka, kusonga imemshinda? Fellowship can help you to gain grace. It can help you to be again stable. Galatians chapter 2 verse 9. Hallelujah. And then almost to finish. Yes. Galatians chapter 2 verse 9. Yes, you can read if you are there.
Kiswahili ya.
Yes.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuu ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba
Na Yohana. Mimi na Barnaba
mkono wa kuume wa
mkono wa kuume wa nini?
shirika, ili sisi twende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
God bless you. Hallelujah. After the disciples were lived, after being separated with Christ physically, Bwana asifiwe sana, they remained with the mandate, but they were still limited. Bwana asifiwe sana. Pastor, walikuwa washapokea Roho Mtakatifu wote. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatembea na Kristo ndani yao. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hata wakati wa kuponya saa zingine haikubidi wanyoshe watu mikono, sababu walikuwa wanatembea ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Wakikaa ni Kristo. Watu walikuwa wanakuja kuwaona kama kuna pepo, hahitaji atakunenee kwa kuwa yeye ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa wanaanguka, na Biblia imetushuhudia ya kwamba hata kwa kizunguzungu chao waliokuwa wagonjwa walishuhudia uponyaji. Hallelujah. So the fulfillment of the promise was accomplished. Yani ilidhihirika. Bwana asifiwe sana. Na baada ya pale still kulikuwa na hali ya uoga. Bwana asifiwe sana. Nikisema neema namaanisha ya kwamba ni zile nguvu zinakujaga wakati hata wewe mwenyewe ndio kuna nguvu, lakini unahitaji another power. Hallelujah. Because the definition of grace is the power to do. Hallelujah. Hallelujah. So walikuwa na ile, ni nani ataenda kwa wao watu ambao ni Gentiles? At least unajua ukisikia kitu na umeona watu wamesikia, hata kama kusikia vizuri, si sawa sawa na mwenye hajasikia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakati ilikuwa ni kazi ya kwenda kwa Gentiles, kila mtu alikuwa ana feel like anahitaji neema nyingine. Bwana asifiwe. Alikuwa na feel anahitaji nini? Neema nyingine. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati Yakobo, Bwana asifiwe, na Cephas na John walikuwa wamekomaa katika hili jambo la wokovu. Bwana asifiwe sana. Na pamoja na mpendwa Barnaba aliyempatia mkono wa kuume. Haleluya. Waliingia katika ushirika. Bwana asifiwe. Wakaona ni vyema Paulo aende kwa Gentiles. Bwana asifiwe sana. Because they accepted to be in fellowship, There is another grace which was released to help Apostle Paul to go to the Gentiles. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maybe you are projecting something in your life. It may look huge, but if you can still remember that fellowship can increase grace, you can unaweza rudi nyuma. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maybe you have already certification for that job. And we are praying that this year door are going to open. Yes, the revelation we see that milango itafunguka. Like, can you still go deeper in prayer? Can you pray again? Can you remain in prayer? Can you continue fellowshipping with others until it's manifested? Hallelujah. Unajua kuna watu nimesikia nabii akisema anatoka. Akipata revelation anatoka, mpaka wa leo wamesubiria ahadi itimike, haijatimilika. Hallelujah. Kuna watu wengine waliombewa, baada ya kuombewa uponyaji wakaona uponyaji ya siku moja siku mbili, wakakata ushirika, na mpaka wale wanaendelea kusuffer na same same disease. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So for you to maintain fellowship, for you to see increase, fellowship. Have you been trusting God for a job? And then the Lord opened that door, and then you entered in that job. Day one, day two, first month, second month. My dear brother, for you to maintain that job, fellowship. Fellowship. Because in the same same career, in the same same job you are doing, you will still need more grace. Utahitaji neema mpya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are you preaching and people are jumping? Watu wanaanguka na nguvu. My friend, you still need nini? Fellowship. Hallelujah. Let us finish. John. Let us finish John chapter 15. John chapter 15. Hallelujah. Thank you, Jesus Christ. John chapter 16, 15. You can start by verse 10. I want you to understand this. Joy to be complete. Bwana asifiwe. I want you to understand joy to be complete. I want you to understand this word joy to be complete. Hiyo furaha lazima itimilike. Me, I want to like, nafurahiaga nikiona furaha ya mtu inaonekana. Bwana asifiwe sana. I used to like nikiona mtu ndoa yake inawaka na feel tu Mungu ubarikiwe. Nikiona mtu ambaye alitamani kusoma, furaha yake ilikuwa tu Mungu nikisoma na naona anamaliza ile degree alikuwa anataka kupata. Nasema Mungu asante. Hallelujah. Nikiona mtu alitamani sana kukaa kwake and then amekaa kwake, alikuwa labda yuko nje ya nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Nasemaga Mungu asante. Hallelujah. I think that's what the people who works in the social field, hii social worker field, that's their joy. Bwana asifiwe sana. Papa, I think it's that when you find someone anakuwa answered venye alikuja kwako akilia. Bwana asifiwe sana. But there is a key for that. There is a key for that, my dear brother. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says that if you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's command and remain in his love. I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be what? May be what? Complete. Hallelujah. What this Jesus was trying to say, if you have seen me praying and people are healed, doing miracles and wonders, hallelujah. Watu wanaokoka kwa dakika chache, tunakuwa maelfu mahali hapa. Hakuna.
Ambalo so far limenishinda kufanya. It is because I have been in fellowship with the Father by keeping his command. Hallelujah. Hallelujah. Now for you also, for you to see a complete joy in your life, remain in fellowship with the Father. Remain in fellowship with me. Remain with me. Hallelujah. That's why in the book of John chapter 17, the Bible said that the one who will remain in fellowship with me, I will glorify him. Hallelujah. Hallelujah. Do you want to see the glory from the Father? Remain in fellowship. And the easiest way to remain in fellowship with the Father is to keep the command. Hallelujah. Because our Lord lives in fellowship. Hallelujah. Ile muujiza unataka kuiona, take time for fellowship, you will see it happen. Ile furaha ambayo umekosa muda mrefu, the same joy you've been losing. Hao watoto ambao wamekusumbua, stop dealing with the children, stop dealing with the husband, stop dealing with the finance, deal with the fellowship. Hallelujah. When we talk about finance, even people will say, fellowship na pesa, my friend. Even the money we touched. Hallelujah. Until it is protected, ndio inaitwaga pesa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Even the money we touched, you're working hard, you are receiving $40 per hour. Hallelujah. And another guy is receiving $15 per hour. Minimum wage. You know that minimum wage? Hallelujah. $15 per hour. But still you are facing challenges, stress, mental trouble, nini, kila kitu. With 40 per hour. Hallelujah. Hallelujah. 40 per hour. But you are looking like someone who is in Runingu, in Kiliba, in Sange. Hallelujah. Still in Africa. Hata mtu akikupiga picha, unasema usipost. Bwana Yesu asifiwe. But another guy, hallelujah, he's receiving $15 per hour, minimum wage, but still in peace because of fellowship. Mkienda na yeye hospitali uko na disease zenye yeye hana. Na daktari anakuambia that disease, you have been responsible for that disease to come because of pressure, stress, nini. Now you have cancer. Oh, now you have diabetes. Now you have blood pressure. Days zako za kuishi zinaanza kukauntiwa. Unatoka kazi ya 40, unatumia kazi ya 60. But still pressure. And there's another guy earning $15. And I pray the Lord for the government of Canada. Still better. They will help you also to increase stress. Hallelujah. Bwana asifiwe. What I'm trying to say, even the money we have, it will be money until we are in fellowship. Hallelujah. Hata pesa uko nazo, that lady ni mrembo ndio, that husband ndio ni handsome. Still fellowship. Without fellowship, the others will enjoy their wife. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hao watoto, my friend, they are children when you are in fellowship. We are even hard. Others are refusing to even to answer to the needs of their parents when they are still no longer there. Hallelujah. Hallelujah. You are thinking maybe, let me help you. Maybe we leave this place and God will speak unto you. You are thinking maybe, kutuma mtoto Oxford. That's now the success. My friend, fellowship first. I used to find a friend. He was a doctor back in my country. Hapo Bukavu. Siku moja nilikuwa napanda mlima natoka kwa masomo, namkuta anakojoa kibambazi. Nikaangalia mzuri nikasema, huyu si prof. Nikarudi nyuma kidogo. And I'm saying prof, he's not a prof of secondary or university. Akaniambia, Betty, acha ujinga. Hallelujah. Unaona hapo uliona toilet. Huh? Still is a professor, but still nothing. Ako anajikojolea a professor. Hallelujah. So there's no any level of education you will reach and say that you are safe until you are increasing in fellowship. Until God is giving you this fellowship. You may stand on your feet now, we pray. Maybe you have been losing this fellowship with the Father.
Maybe you've been losing this fellowship with the Holy Spirit. The Spirit of the Lord is telling you now today that you need a grace to increase in fellowship. You used to pray with your wife. You used to pray with your children before you sleep. You used to have a kesha in your house. Increase that fellowship. Revive that fellowship. Revive that fellowship. Maybe you used to pray when you were in the camp before you came here. Ulipofika hapo ukafikiria umefika. The door which has been open, haikukuwa ndio milango yote hiyo. Bado kuna mlango mwingine ambao labda ungelifunguka amani yako ingekuwa.
Nimetembea duniani sijaona mwengine, ndio maana nasema wewe utawale.